Karibu kwenye kumbukizi ya mpendwa wetu Freddy Kiluswa aliyefariki dunia. Sasa ni takribani mwaka mmoja tunakwenda kutimiza tokea pale mpendwa wetu tumuhifadhi katika nyumba yake ya milele. Lakini sisi tuliokuwa hai bado tunapambana kumsimulia kwa uzuri yale mazuri aliyofanya, na hata kama kuna mabaya halikuwa nayo tunayaweka hadharani kwenye kumbukizi yake, ili mradi iwe funzo kwa watu wanaendelea kuishi katika tasnia. Na leo kwenye studio yangu niko na msanii mkongwe, mtu mzima aliyefanya vizuri kwenye kazi nyingi, lakini pia ameshiriki kazi nyingi na marehemu Freddy Kiluswa, na ndio maana imetulazimu tumtafute mzee huyu na kuja kupiga naye zogo ili kujua yale ambayo sisi hatuyajui yakimuhusu marehemu. Naam, mzee Frederick Jimmy Komba
Kombe.
Gombe.
Yeah.
Okay, Gombe. Naam, Mr. Gombe.
Kombe, Kombe.
Yeah, Mr. Kombe.
Yeah.
Naam, Mr. Kombe. Karibu katika studio zetu.
Asante, asante.
Leo tumekuita katika momenti si ya furaha zaidi, katika momenti ya huzuni, kwa maana tunakwenda kufanya kumbukizi ya marehemu Fredrick, marehemu Freddy ambaye ametoweka dunia takriban sasa inapata mwaka kwa.
Yeah.
Tumekuita wewe ambaye umeshiriki naye kwenye kazi nyingi za tamthilia.
Yeah.
Kuna yale ambayo wewe unayafahamu lakini sisi hatuyafahamu, lakini vile vile kuna yale ambayo yako chini ya kapeti wewe unayajua, sisi hatuyajui. Basi kwa heshima na taadhima tunaomba ushirikiano wako katika kuyaendea hayo.
Naam. Sawa. Sawa, asante, asante.
Karibu. Ulifahamiana naye lini marehemu?
Mariam kwa kweli nimefahamiana naye karibu kitu kama miaka 6 iliyopita. Kwa mara ya kwanza nilikutana naye katika project ilikuwa ya huyu bwana Azizi. Aliniona kati tuko location tunafanya kazi.
Okay.
Alinivuta akaniambia, mzee, naweza kupata namba zako? Nikamwambia ndio. Nikampa.
Ndio.
Haikupita siku 2 akanipigia. Akaniambia nakuhitaji uje hapa Palm House kule kwa Warioba. Kaweza kuja? Nikamwambia ndio. Nilikwenda nikakuta kuna kazi ya JB.
Okay.
Naye alikuwa pale kama director wake akishirikiana na, nimemsahau jina huyu, ambaye alikuwa rafiki yake mkubwa, naye ni director sasa hivi. Kwa hiyo alinipatia kazi ya kwanza kwa JB, Siri ya Kisasi.
Okay. Asili ya kisasa.
Yeah. Kwa hiyo wale waliona nimefanya vizuri, ni ile kazi sijaimaliza, akaniunganisha Lokoma Production.
Okay.
Kwa mara ya kwanza kuja kukutana na Johari, na nikafanya kazi kwa Johari ya kwanza, ilikuwa inaitwa Maji ya Shingo.
Okay. Ndio.
Niliperform vizuri sana nikiwa naye kama director. Ameniita kazi nyingi actually. Tuliwahi kufanya kazi, aliniita kwa Adam Juma, tukaenda Mafia. Kuna movie tulienda kufanya kazi kule naye akiwa kama director, Doa la Bahari. Kwa hiyo bwana huyu bwana marehemu ndugu yangu alikuwa best wangu vizuri sana. Alikuwa mcheshi. Kidogo kwenye hizi shughuli Mungu alimjalia.
Okay. Ndio.
Alikuwa mnywaji mzuri, mcheshi.
Okay.
Na mambo mengi mimi nilisoma kupitia kwake.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa sio mwigizaji mzuri sana.
Na sio mzoefu kipindi hiko.
Sio mzoefu sana.
Ndio.
Lakini nilipata vingi kutoka kwake. Kwa sababu yule bwana unajua amesoma Bagamoyo kule.
Okay. Ndio.
Na alikuwa tunataniana sana, mtani wangu mcheshi. Kwa hiyo kwa kweli kuondoka kwake mimi nimepoteza kitu kikubwa sana. Siwezi kukaa mwezi bila kufanya kazi wakati alikuwa hai.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli siku ile iliniuma sana.
Yani imekatika connection yako.
Kabisa. Ni moja ya nguzo yangu kubwa katika industry yetu hii, yule kijana. Mimi nafikiri umewahi kuona hizi movie za wana Namibia wale. The God must be crazy.
Is a good crazy. Yeah.
Mimi sasa nilikuwa namuita yani wale jamaa wale. Unajua Fred akilewa akinywa kale kasura kake kanakuwa kama sasa nilikuwa namwambia umetoroka Namibia umekuja huku. Yeah.
Okay. Naam, katika hiyo kazi ambayo alikuita Palm Village pale ya JB, mlicheza wote ama yeye alikuwa nyuma ya crew?
No, tulicheza wote.
Mlicheza wote?
Alikuwepo kwenye ile movie. Alikuwepo kwenye ile movie.
Alikuwepo?
Yeah. Hata kwenye Wimbi nafikiri. Kwenye Wimbi pia alikuwepo, tulicheza naye.
Okay.
Yeah. Alikuwepo Mnigeria mmoja anaitwa sijui nani. Oh, sijui nani. Kwa hiyo alikuwa ni kama best friend wake.
Okay.
Nimecheza naye kama picha mbili hivi.
Ndio.
Yeah.
Na hasa katika hizo picha ulizocheza nayo, ni picha gani mpaka leo imekuwa ni ndio kioo chako ama ni proud yako?
Ah, Wimbi. Wimbi brother, ile picha imeninyanyua sana. Sana tena.
Ambaye akiwa kama director na anacheza.
Yeye alikuwa kama director na anacheza. Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia usingekuwepo uwepo wake Fred, wewe leo tusingekuona kwenye tasnia.
Ah, ningeonekana lakini sio, yani kwa kweli nazungumza ule ukweli wa Mungu. Yule bwana ameniunganisha dili nyingi sana kwenye movie, tofauti na mtu mwingine yoyote.
Hivyo unadhania kwa nini alikuunganisha dili nyingi?
Kwanza alikuwa ananipenda na ananiambiaga wewe mzee mmoja muhuni sana. Akichukulia mambo yangu kwa sababu nishakuwa baharia. Kwa hiyo ku communicate na vijana napenda sana.
Okay.
Yeah. Mradi tunawekeana ile heshima, ananiheshimu, namheshimu.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anapenda sana mambo zangu. Na nilikuwa nakutana naye. Bahati nzuri kuna baadhi ya magirlfriend zake nimewahi kushuti nao bila kujua kama huyu ni girlfriend wa Fred Kiluswa. Sasa Fred akitokea mimi nambamiza mbele ya ule demu bila kujua kama ni demu wake.
Okay. Ndio. Inakuwaje?
Namwambia huyu ni vipi unazungumza huyu jamaa malaya kweli.
Una mchana.
Na mchana ile kiutani utani, lakini mimi kwenye roho yangu kale kademu na kahusudu.
Utani ndio.
Sasa na Fred alikuwa hawezi kuchukia, anafurahi na nini.
Ndio.
Alafu baadaye jamaa anaweza akanitonya tu akaniambia unajua yule ni demu wake, haswa kama huyu mke wake alimwacha na mtoto. Kwa nakutana naye mara kwa mara hapa Lokoma, na she was pregnant,
Okay.
kwa sababu nilikuwa sijui.
Ndio.
Basi nilikuwa nikimwambia, na yule mama alikuwa anacheka, yule msichana kwa kweli alikuwa anacheka. Na nilikuwa naambia bwana mzee unapenda sana utani. Mwisho wote namwambia bwana huyu nimezoeana naye, hana ngoma hana nini isipokuwa huyu. Kabla ya kulala mwambie apige mswaki, kwa sababu ni mtu anapiga
Sana vyombo.
vitu vyeupe hivi kwake, da
Ni shida.
shida raha.
Okay, mapenzi ambayo alikuwa anakupa marehemu Fred Kiluswa hayakukupa changamoto kwa watu wako watu wengine mnaofanya katika ile kazi kuona kwamba kwa nini Fred anampa kipaumbele tu mzee Kombe, kwa nini hivi? Haikuwahi kukupa hiyo changamoto?
Hiyo changamoto ndio maana nakwambia alinifundisha vitu vingi sana. Mimi sometimes kwenye script nilikuwa na kwama kwama, kwa sababu sometimes unataka kutia pose na anaambia bwana nyosha, wewe mzee vipi, usinifanye hapa nikasimamisha kazi na nini. Sasa akireact vile, ile sura yake ndio inakuja kama wale jamaa kule Namibia.
Okay, wale must be crazy.
Yeah, the God must be crazy. Kwa hiyo narudi kwenye mood, tunafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma sometimes ananiita ananiambia bwana mimi nakupa half an hour, soma hizi dialogue vizuri. Kwa hiyo alinipa faraja kubwa sana yule jamaa.
Watu waliowazunguka katika crew, katika kazi ile cast na nini, walikuwa wanapendezwa na mapenzi hayo Fred akikuonyesha wewe?
Wengi wao walikuwa sana hasa production, watu wa kamera na nini, kwa sababu saa yote ni kucheka mle ndani. Kuna saa nyingine anakuta nakosea mimi sasa, ule utani unazidi, kabla ya kuambiwa cut, mimi na cut mwenyewe,
Okay.
kwa sababu nakuwa na hamu ya kumtani mtu wangu wewe.
Ya kucheka, ya kumtania mtu wako. Ndio.
Maana sometimes akija wakati tunafo shoot engo aliokaa unakuta kamera inamuona, kwa hiyo inabidi labda akae chini. Sasa namwambia wewe, haya mapombe uliokunywa jana huwezi hata kusimama na vitu kama hivyo. Sasa watu wanakuwa tunacheka tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuwa ile fun ile.
Inakuwa all the time ilikuwa funny.
So kwa hiyo siku ambayo unashuhudia sasa mwili wa kipenzi chako Freddy unahifadhiwa katika makazi yake ya milele, ilikuwa ni siku gani katika maisha yako?
Mimi kwanza baada ya nilipigiwa simu, mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa ni chief wa Lokoma. Kaniambia, na huwa ananiheshimu sana yule bwana. Kaniamkia shikamoo marhaba, akanambia pole bwana. Nikamwambia pole ya nini? Mimi nacheka. Ile simu. Akanambia bwana, wajina wako wamefariki. Kamuuliza nani wajina wangu? Freddy. Akaniambia ndio, Freddy Kilusu amefariki. Kwa kweli nilishindwa kuendelea na simu ile. Niliweka simu chini, kawa yeye ananiambia, ananiita Shamo, Shamo, Shamo. Mimi nikakata ile. Nikampigia Johari.
Au ulijua chifu anakutania?
Anajua mimi nataniana sana na yule. Nikampigia Johari, Johari kawa namuona kama analia, kama sauti yake anavyozungumza. Na nikajua saa nyingine unajua Johari anakuwa kwenye ulabu. Nikaona ni vitu vya kawaida. Nikampigia soundman wetu mmoja alikuwa anaitwa nani tena yule bwana. Nikamuuliza bwana kuna moyo, akaniambia kweli ndio tuko nyumbani kwake. Sasa mimi kidogo na matatizo ya macho. Na ile simu alinipigia jioni, nikaona sitaweza kusafiri usiku ule kwenda kwenye msiba. Kaomba kama nitakuja kesho yake. Sasa siku niliumia zaidi ni pale Leaders Club wakati tunamwaga. Bwana sikuamini. Unajua kifo ni kitu kingine.
Yeah.
Ukimwangalia kwenye jeneza, jeneza lilikuwa zuri mno. Kale kasura kake kalivyokaa pale, kwa kweli niliumia sana. Machozi yalinitoka, unajua brother. Yeah.
Pole sana.
Kweli sikuamini. Mungu amlaze mahali pema rohoni.
Amen. Amen.
He was a good guy. Alikuwa anapendwa karibu na kila mtu.
Unahisi kuna kijana mwingine anaweza akatokea akawa na mahaba kwako wewe kama marehemu kwenye hii tasnia?
Oh yes. Kuna yani kwa sasa hivi kuna alafu jina lake linakuja natoka director nani huyu? Tulimaliza naye kwenye Wimbi. Jina kidogo limenitoka. Naye pia kidogo huwa ananipigia simu sana ni kazi.
Okay.
Yeah.
Uliniambia ulikuwa baharia kipindi cha ujana wako mpaka utu uzima wako sasa hivi mzee.
Ndio.
Sasa hivi ukiondoa kazi ya sanaa una kazi nyingine yote?
Business. Yeah.
Businessman.
Yeah. Nimefanya sana biashara ya pilau. Mimi naitaga pilau.
Okay.
Viungo vya pilau vinapatikana huko Usambani huko juu.
Viungo vya pilau. Okay.
Walikuwa nafanya hizo shughuli. Sometimes napigiwa simu niko huko juu.
Okay.
Naambia Fred bana, mimi nitakuja kesho, siko huko. Niko Tanga. Ananiambia ikifika saa 7 sijakuona, nachukua kesi nyingine. Lakini kweli Naweza kafika, nimefika hapa saa 10. Kuna siku niingia ofisi hii na mabegi hapa saa 11. Nilikuwa naningoja.
Sasa hivi mzani wa business ya viungo vya pilau na sanaa, ipi umezidi? Pesa iko wapi?
Kwa ukweli kwenye viungo vya sanaa, I mean, kwa sanaa na viungo vile kule kuna hela.
Kwenye viungo?
Lakini sasa hivi inanishinda kwa sababu ya macho na kule milimani sioni vizuri.
Okay.
Sanaa pia ina hela. Kuna makampuni ambayo yanalipa vizuri,
Ndio.
wako vizuri sana. Lakini kuna makampuni mengine sometimes unaweza ukafanya kazi tu kwa sababu huna kazi.
Makazi, okay.
Lakini kiitwa kama huku Lokoma kwa JB kule kazi, kuna kina Lamata, unaona kuna Azizi, unafarijika ukifanya kazi kule.
Okay.
Unaweza ukatoka na at least una hela, unaweza ukanunua tabati 10, ni mifuko 2 ya simenti, na ukapata moja kidogo ya dogo dogo kidogo na sababu. Yeah.
Sawa. Naam, hii ni kumbukizi ya marehemu mpendwa wetu Freddy Kiluswa. Bado tunazungumza hapa na mzee Frederick Jimmy Kombe. Huyu ni swaiba yake mkubwa sana, alikuwa marehemu wakati huo, marehemu yuko hai.
Yeah.
Walikuwa wanachachafiana kweli kweli, kama sio kuzinguana. Bado tupo, ni mwaka sasa wa kumbukumbu yake marehemu. Kwa hiyo huu ni wakati wake na sisi tunamfanyia mazuri mengi ya kumzungumza. Bado uko na mimi Nasi Ngayoma na hapa niko na mzee wangu. Na sasa baba, ulikuwa unawatania kipindi marehemu yuko hai, wakati huo amefariki, unafanya safari kwenda kumuona mkewe na rafiki yako Fred?
Kusema msema kweli, mpenzi wa Mungu, toka amefariki sijawahi kwenda kumuona ule mama wala mtoto, alafu sijui anapoishi, kwa sababu najua kwenye ule msiba kulikuwa na upande wa baba na mama, unajua Na siwezi kujua Fred alikuwa anaishi wapi na mkewe.
Okay.
Kwa hiyo ukweli sijaenda kumuona.
Sasa unafanya jitihada gani? Kwa sababu Fred alikuwa ni rafiki yako karibu sana.
Umesema,
Huoni kama utakuwa unamsaliti kwa sababu yeye hayupo na ndio hata vinasaba vyake unaviacha?
umezungumza jambo la maana. Nitajitahidi kwa mtu wangu wa msaada wa karibu anaweza akanipeleka, na kuna sasa hivi mimi nashikwa mkono nikitembea.
Ndio.
Nitamuona chief. Chief naye yule ni binadamu, ni mtu mmoja mzuri mno, anajali sana wasanii, watu wake wa kazi.
Okay.
Nitamuomba ule. Nashukuru kwanza umeniambia jambo zuri sana. Ni kosa na ni aibu. Na ule mama ananijua vizuri kwa mzaha wangu na utani wangu na marehemu.
Ndio.
Nitajitahidi sana. Leo nikimaliza hichi kipindi nitamuomba chief atanisaidia. Maana mimi sijui yuko wapi yule mama.
Okay.
Na mtu wa karibu kumuuliza, kuna huyu director na jina lake linakuja linamtoka, alikuwa na yeye close friend
Na marehemu
na marehemu. Anaitwa nani tena?
Samahani, Mbulu.
Mbulu. Na Mbulu pia rafiki yangu mkubwa Sana sana sana.
Okay.
Labda Mbulu inawezekana akajua mke wake anakaa wapi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na sasa nataka nikuulize jambo, wakati mnafanya kazi zenu, hakuna siku mlikwazana labda katika matani, kitu gani ambacho nakikumbuka kati yuko hai marehemu wakati mnafanya kazi?
Bana, nilikwazana naye kweli safari moja huko tulivyokuwa Mafia. Unajua mtu anakwambia, director anakwambia bana vaa vaa vaa, mnavaa na nini? Unakuwa standby, mara hayupo. Kumbe ameingia chocho anapiga. Sasa akirudi anakuta sisi tumechoka, tumeshabadilika. Unajua ukishatolewa kwenye mood huwezi kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimraukia tu. Nikamwambia wewe director, msomi, unazungumza Kizungu, nadhani unafanya kazi za Kiafrika. Unatuweka tumekaa Wewe unaenda kupiga mapombe wenyewe unakunywa mapombe hayo gongo. Unaniambia unakunywa Kevat. Kevat pombe. Ushaiona Kevat kwenye ndege? Kwa hiyo kile kitu kilimuuma sana kwa sababu production nzima ilikuwa pale. Adam Juma akawa ananifanyia kichwa hivi. Kwa sababu na Adam Juma alikuwa anamheshimu Fred, lakini kumwambia ukweli anashindwa. Kwa hiyo kile kitu nilimuuzi. Akaomba ile sini tucheze, alafu akamwambia Adam Juma nimechoka. Yule mzee kaniuzi sana. Lakini baadaye tulivyorudi kwenye vyumba kule kupumzika, baada saa kwenda lunch ya sapa ilikuwa. Nikamwambia Fred samahani. Akaniambia imeisha, imeisha. Pige cheers. Mimi nikaagiza Kilimanjaro, yeye akachukua mafuta yake, akapiga cheers.
Akawacha.
Hiyo ndio siku kweli tulikwazana naye.
Okay, na mpaka leo hiyo unaijutia hiyo siku.
Kabisa. Unajua yeye ndio anaongoza director. Alafu unampa maneno kama yale.
Maneno makali, maneno ya shiti.
Alafu kule tulichukua wasanii wengi wa kule.
Okay.
Unajua wakijua wewe ni director wanakuheshimu sana sana.
Kwa umemshusha. Umemshusha kwa hiyo. Umemcriticize.
Yani kumuonyesha kama mimi niko zaidi ya yeye.
Yawe much no.
Ambayo ni kosa. Mimi ni kabisa ni kosa.
Kweli ni kosa zitalo hilo. Anyway, na jambo lingine ambalo nahisi mlifurahi katika matani, mlifurahi sana, pia hautokaa uje ukasahau.
Ni mengi kwenye kwa hayo. Ni mengi brother. Maana sometimes mimi nikishakuwa na chapa yangu na wanunuliaga kile kibinti konyagi. Kwa sababu ile pombe iko miaka mingi sana. Keivati si pombe za juzi tu.
Pombe za juzi nao
Sasa nikijaga na kwenye begi langu lile akiwa na mbulu namuita. Naambia director, bora hii kuliko ile.
kuliko ile.
Hii unaona unakuwa na nguvu na wewe ni libonge. Itasaidia kuyeyusha hii mafuta na hii inajulikana. Ukienda hata Kilimanjaro Hotel unakuta hizi kwenye mahoteli, lakini huwezi kukuta Keivanti kule.
Akasemaje?
Akawa anacheka, anambia wewe mzee, unajua yule akiona pombe ni kama vile ameona hela.
Na hii ndio maana kubwa sana ya kumbukizi ya mpendwa wetu Freddy, yaliyokuwemo yamo na yasiyokuwemo yamo. Nafikiri ulikuwa hujui vitu vingi ambavyo nje ya kazi yake Fred Kiluswa. Leo tumeweza kuona pale ucheshi wake, kukuluka kala zake, unaona ameacha, ameondoka. Ndio maana watu wengi wamesikitika, yani imeonekana kama mbuyu umetetemeshwa kuondoka kwake. Watu wengi wameumia kwa sababu tu ya ucheshi wake. Na huo unaweza ukasema kwa nini watu wameumia sana? Kwa sababu msanii hapana, alikuwa na vingi vya ziada vya kumfanya mtu haumie anapotoweka. Naam, hii ni kumbukizi yake, na hapa bado tupo tukiendelea na mzee mawili matatu, tunakwenda tuna kumaliza maliza, kwa maana namo muda sio rafiki na vitu vingine vinatakiwa viendane. Mzee wangu Fredrick,
Naam.
matumaini yako baada ya rafiki yako director wako kufariki yapo kwa asilimia ngapi katika tasnia?
Mimi kwa kweli yako 100%. Japo si hata sijui nisemeje kwa kweli. Kwa sababu tasnia naipenda na kidogo nimekuwa famous sana. Madirekta wengi wananijua na maagent wengi wananijua. Huwa mara kwa mara napata simu, napigiwa simu njoo, lakini siwezi kupata roli kubwa kama vile alivyokuwa akiniita marehemu. Wengi washajua na tatizo la macho, kwa hiyo wengine wanaona labda nakuwa msumbufu, lakini naweza kusoma script vizuri na na perform vizuri.
Okay. Ndio. Vizuri.
Kuna kitu nikwambie, mimi naelekea kwenye mambo ya upofu, kwenye uono. Nikisoma hivi nikiweka chini ile minasa, vipofu ndo walivyo, anashika kitu haraka sana, hata ukimzungumzia kwa mdomo.
Ndio.
Okay. Sasa una mpango gani juu ya kufanya matibabu hayo maradhi yako ya macho, au umekwenda wataalamu wamekwambia it's over?
No. Well, actually ni kweli nimezunguka hospitali ambazo KCMC, CCBRT, nimekwenda Eyes International, nimekwenda kuna wale wako hapa Sinza somewhere pale kijiweni, hapo kijiweni hapo. Eyes nini, Eyes Care sijui. Wamenipima pressure, na hiyo ni juzi juzi hapo. Wamenipima pressure, ile jicho lilishakufa siku nyingi.
Okay.
Na niliambiwa haya matatizo yalikuwa 20 years before. Kwa sababu sisi Waswahili hatuendi kwa madaktari kupima mara kwa mara. Kwa hiyo iliibuka siku moja tu ghafla pa. Nikawa naona kama sioni, sioni. Hili jicho hili moja linaona kwa 30%. Kwa sasa hivi nimeambiwa kuna dawa nazotumia. They are really expensive.
Okay.
Kwa hiyo wananiambia hii pressure ikishuka ikifika 20 naweza nikapewa miwani kwa sababu huoni mtoto wa jicho. Siwezi kufanyiwa operation.
Ndio.
Siwezi kupewa miwani ya kuona. Kwa sababu wanasema unalazimisha macho kuona. Ukija ukivua within months utakuwa huoni tena.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu naendelea vizuri na matibabu mpaka sasa hivi naendelea na matibabu.
Kwa hiyo shida ni pressure ya macho.
Ni pressure ya macho tu, sina maradhi mengine.
Okay.
Sina mambo sijui ya tezi dume, sijui pressure, sukari, malaria sijui.
Online.
Mungu ndo anisaidia, namshukuru sana Mungu brother.
Yes. Naam, huyu ni mzee Frederick, ma producer, ma directors, mtu huyu. Mimi nimekaa naye muda mfupi tu nimeweza kuona capacity yake ilivyo. Ni mtu kweli kweli kwa project kama mnazo, msisite kumcheki kwenye simu yake. Ni mtu, ni adhina. Mimi nimekaa naye muda mfupi, lakini nimemfananisha kama actor mmoja hivi pale nchini India pale Amrish Puri.
Naam.
Naam, hii ni Kumbukizi na mimi ni Nasi Ngayoma, kuanzia hapa mpaka kule. Basi mimi nikutake tu siku njema mpaka nyakati nyingine. Alamdhiki.